Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni za kweli. Yesu, Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni za kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake imeoshwa kamili. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake imeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni za kweli. Yesu, Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni za kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina amani. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni za kweli. Yesu, Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni za kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami dawamu.
Yesu namwamini, nimemuona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake ni za kweli.
Haleluya! Hivyo nawaomba kwa heshima kuu sote tusimame. Funga macho pale ulipo, nami nitamsihi Mungu. Baba wa mbinguni, Mungu uliye hai, Mungu mwenye uwezo, wewe uliyemleta mtumishi wako katika jiji hili la Arusha, Baba, nina hakika umetupenda upendo usio wa kawaida. Ndiyo sababu Bwana umemleta mtumishi wako, nami nina hakika umemtuma na neno lako la uzima. Nawe ulisema Bwana, kwa hakika ukilituma neno lako utalisimamia nalo litafanya kazi. Hivyo basi, tazama mtumishi wako sasa namleta mbele za watu wako, e Mungu, ambaye Bwana umemleta kwa gharama zake kuja mahali hapa ili akahudumie mkutano huu. Baba, nashukuru kwa kumleta kwa amani. Hivyo basi, ninaifungua ibada hii mikononi mwako, nikiwa na hakika Mwokozi uko pamoja nasi na tayari Bwana waenda kutenda tena kutimiza. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Oh, asante Yesu. Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Karibu mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu, utuongoze Baba kwa lile ambalo Mungu amekupa jioni ya leo. Makofi. Karibu Baba.
Je, muna amani? Tufurahi mara ngapi? Eh? Basi. Hata mimi na furaha kubwa sana
I have very great joy indeed right now.
nikiwa na waimbaji hapa ambao sasa ukikosa kufurahi sijui unawaangalia wapi.
When I have these singers here, then if you're not happy, I don't know where you're looking at.
Ndio tumeletwa tuelekeze nyuso zetu kwenye furaha, kwenye amani.
That's why we've been brought here to direct our faces to where the joy is, where there is peace.
Mimi nina furaha kubwa sana
I have very great joy indeed.
tangu nilipoingia Arusha.
From the time I entered in Arusha,
Nashukuru kwa sababu mnapenda Mungu.
I'm so grateful because you love God.
Maana kama hampendi Mungu, mungekuwa hapa mnapigana ngumi hapa.
Because if you didn't love God, you'd be fighting at this place.
Lakini kitu cha ajabu, watu ni wengi na mumetulia.
But the wonderful thing is, there are so many people, and you're so calm.
Na mshukuru Mungu sana kwa hilo,
I thank God very much for that, while knowing that that is of God.
tukijua hilo ni la Mungu. Maana Mungu ni amani, maana Mungu ni furaha.
Because God is peace. Because God is joy.
Sasa nashukuru Mungu sana kwa kupenda Mungu kwenu.
So I thank God very much for your love to God.
Maana kama mngekuwa hampendi hamngekuja hapa.
Because if you didn't love him, you would never come here.
Mna shughuli nyingi mngezifanya
You have so many cares that you would attend to at the end of this week.
mwisho wa wiki hii, lakini mumeacha yote hayo, mumekuja hapa kusudi Mungu akaweze kuzungumza na nyinyi.
But you've done away with all those things. You've come here for the purpose of God to be able to talk to you.
Nafikiri ulisikia ushuhuda wangu kidogo
I think you had a bit of my testimony yesterday.
jana. Mimi nilikuwa kwa shida kubwa sana.
I was in a very great problem indeed.
Nilifanya kazi kwa mbunge huko Mombasa huko.
I worked in an MP's house in Mombasa.
Lakini dhambi ni dhambi.
But sin remains a sin.
Hata ukaandikwa kazi huko mbinguni, kama una dhambi hufaiki.
Even if you are employed in heaven, if you are a sinner, you cannot benefit anything.
Mimi nikawa kwa mtu mkubwa
I was with a very, very big man.
nafanya kazi pale.
I was working there.
Lakini hungejua nafanya kazi kwa mkubwa.
But you would never know that I work with a boss.
Hungejua.
You would never know it.
Ninashona suruali yangu na makonge.
I was mending my trouser with sisal.
Sijui mnaita katani.
I don't know what you call it, katan here.
Hiyo ilikuwa inanisaidia kwa nguo zilizopasuka na shona na hiyo.
That was the thing that was helping me to make my torn clothes.
Sikujua inafanyika hivyo kwa nini.
I didn't know why it was that way.
Niliposikia injili kama leo,
When I had the gospel like today,
yale yangu yakazungumzwa.
my affairs were talked about.
Nilifuata mhubiri, nikamwambia yale yaliyonenwa ni yangu kabisa.
I followed the preacher. I told him, whatever has been spoken, they're all mine.
Sasa nataka nijue nitatokaje kwa mabaya hayo.
Now, I want to know how to get out of that evil way.
Akanambia Kaa na mhubiri umweleze.
He told me, Sit with the preacher and inform him.
Nikazungumza na mhubiri, nikamwambia mimi nilikuwa nasumbua mama sana, mama mzazi,
I talked to the preacher. I told him I was disturbing my mother very much. My mother,
kuku zake zinataga mayai,
she had hens who were laying eggs.
nikiona yamefika matano mahala pale,
When I find that place has 5 eggs, I take 2 of them.
nachukua mawili kuiba huko, naenda kuuza.
That is stealing. I go to sell them.
Nikikuta pale kuna sita, nachukua mawili.
When I am at 6 there, I take another 2.
Na nilikuwa nataka tochi
But I wanted a torch then,
na sina pesa, maana sijaandikwa kazi.
and I didn't have money because I'd never been employed.
Hapo ningeli niko nyumbani, sijaanza kazi kwa yule mkubwa au popote pale.
I was still at home. I'd never started any work anywhere else.
Sasa nilipokuwa nikifanya hivyo, niliposikia Injili ikizungumuza, nikaambiwa kuna laana.
So while I was doing that, when I heard the gospel being talked, I was told there's a curse.
Hasa nikasikiliza kwa makini sana,
Now I listened very attentively
maana sikumheshimu mama.
because I didn't honor my mother.
Halafu mama akauliza, wakati mayai yanaendelea kuisha.
And then my mother asked, at the time her eggs were getting finished, one day he said, what type of dog is this?
Siku moja akasimama akasema, huyu ni mbwa gani au ni paka yupi anayekula mayai ya kuku zangu?
Or what cat is it? Who is eating the eggs of my hens?
Hai.
What?
Mama anatafuta mtu anayeiba mayai yake na ni mimi hapa.
My mother is looking for somebody who is stealing her eggs, and it was me there.
Hata mama anasema sijui ni mbwa gani, anatoka wapi hiyo.
In fact, my mother said, I don't know where this dog comes from.
Kumbe kufanya hivyo nafanana na mbwa, maana kazi yake mbwa huiba.
And then if you do that, you resemble the dog. Because the work of the dog is to steal.
Nilitengeza hayo kwa mhubiri, nikamwambia mama anahangaika,
I amended those things with the preacher. I told my mother was wondering,
anatafuta mayai yameenda wapi,
looking as to where her eggs were heading to, but it was me who was stealing the eggs.
mimi ndimi naiba hayo mayai. Na si mara moja.
And not only once, I was taught.
Nikafundishwa, nikafundishwa na nikaombewa.
I was taught. And I was prayed for.
Kutoka hapo
From then,
Mungu akaanza kubadilisha maisha yangu.
God started changing my life.
Sasa wewe una mtu wa heshima pale nyumbani,
Now you are a very honorable person at home, your mother or your father.
mama au baba. Watu wawili hawa wanaweza kukufanya ukabarikiwa sana,
These two people, they can make you be blessed very much
kwa sababu Mungu mwenyewe aliwaweka hawa watu.
because God himself kept these two people.
Anasema hivi, heshimu baba na mama
This is what he says. Honor your father and mother.
upate heri katika dunia.
Let me be well with you onto this earth.
Lakini wengi hawana hilo.
But many don't have that sort of thing.
Si rahisi ukute mtoto wa Muhindi au mzungu, umuona anashika mawe, sijui ni kitu gani hapo, utafanya mfano naye.
It's not easy. You find a child, an Indian child, or maybe a European.
Umuona anashika jiwe, anamwambia mamake, haya songea, songea, nikulipue.
You see him with a stone, telling his mother, okay, come close to me. Just come near me. I'll blow you up.
Mama anarudi polepole, anaenda kukaa.
And the mother goes very slowly and sits down.
Mtoto huyu, mwana huyu, mjue hana heri,
Now this child, you should know he has no blessedness, no blessedness at all.
hana heri yoyote, hana heri yoyote.
No blessedness at all.
Maana hapo ndipo kwenye ahadi, hapo ndio kwenye ahadi.
Because that's where the promise is. That's where the promise is.
Ibrahim aliambiwa, toka katika nchi yako nikuonyeshe mahali utakaa, ili huko nitakubariki na kukufanya kuwa mkubwa huko.
Abraham was told, get out from your country. I show you a place where you'll stay. That's where I'll bless you and make you very great there.
Akatoka kwa maneno kama haya yangu haya.
He got out through such things like mine.
Mungu akanisaidia, nikaombewa, nikafundishwa, nikaendelea mbele.
God then helped me. I was prayed for. I was taught. And then I proceeded.
Yale matatizo niliyokuwa ninayo Mungu akayaondoa, akayaondoa.
Those complications which I had, God removed them. He removed them.
Sasa Mungu anasema, akisema heshimu baba na mama, usipofanya hivyo umedharau
Now God says, once he says you honor your father and mother, if you don't do that, you have despised
na hujarudisha gharama kwa wazazi wako.
and you haven't paid the cost to your parents.
Mimi ninajua hivi, mama akiwa mjamzito, mwanadamu ana sehemu nne za kulalia,
That's what I know. Once the mother is pregnant, the human being has 4 ways he can lay down.
lakini wakati ana ujauzito anatumia tatu.
But during pregnancy, she uses only 3.
Kama ni mjamzito hawezi kulalia tumbo hivi.
If she's pregnant, she cannot sleep on her stomach.
Nyinyi wenye kubeba mimba mnajua hayo.
You who carry pregnancies know all about this.
Sasa mama anakaa kwa ajili yako wewe usiharibike, halafu uzaliwe, halafu uanze kumtukana mama, hata humuoni ni kitu.
Now the lady must sit because of you, that you don't get spoiled inside there. And then when you are born and you start insulting your mother, you don't see her as anything.
Hata wengine hupiga kofi.
Some people can slap them.
Kule kwetu mzee mmoja alikuwa na kijana wake,
At our place, one old man had his young man.
basi vita vikaanguka.
Then the war broke there.
Wakatiana kifuani kabisa baba na mtoto.
They wrestled each the father and the child.
Mzee akajaribu, hakuangusha mtoto, na mtoto naye akajaribu, hakuangusha baba.
The old man tried, didn't drop the son, and the son tried not to, but didn't drop the father.
Alafu akasema hivi,
But then he said,
utajua kwamba umezaa ndume hapa.
okay, you'll know that you will born a real big man here.
Alikuwa na shida isiyoisha.
He had endless problems. The father,
Babako kifua chake kilishikana na mama.
your father, his chest was right there with your mother.
Wewe unamtia kifuani huyo baba.
And you put your father into the chest. What?
Ni dhambi ndugu zangu, ni dhambi.
That's a sin, my dear brethren. It's a sin.
Ndio unaona mwanadamu hayafikii yale mazuri anayoyataka.
That's why you find a human being can never reach the nice things he wants.
Ndio hilo jarida linasema, je, unajua kizuizi cha mema yako?
And that's why that the newsletter says, do you know the hindrance to your good?
Kizuizi kinaanzia hapa, kutomtambua mzazi.
The hindrance starts from there. Not recognizing your parent.
Hata mama akae chini,
If your mother can sit down, she's shedding tears.
anatokwa na machozi, anahuzunika, na machozi anatoka, na ni wewe mtoto umefanya hivyo.
She's so sorrowful. And these tears is coming down because you have done a wrong thing to her.
Utapataje amani dunia hii?
Then how can you get any peace on this earth? How will you get any peace?
Utapataje amani? Ndio unaona mtu katika dunia hii kesi zisizoisha katika nyumba ya huyu mtu.
That's why you find somebody onto this earth, there are endless cases in the house of this man.
Maana wengine walifanya kesi na baba zao,
Because some conducted cases against their own fathers.
shamba ni yake, tena naingilia baba, hakuna cha shamba yako hapa.
The farm is his. And then you interfere with your father. There's nothing like a farm here.
Kuna mmoja alifanya hivyo, akauza shamba ya babake.
There's somebody who did that. He sold his father's farm.
Sasa ukafika wakati angeli mgonjwa tu hajafa, akamwambia mtoto wake, sasa hii shamba yangu utafanyaje?
Now then, there came a time when the old man was still sick but not yet dead. He was telling his child, now what? What will you do about my farm?
Na mimi ni mgonjwa hivi, nikifa mimi kama leo nitazikwa wapi?
And I'm sick now. When I die like today, where shall I be buried?
Ah, baba usiwe na wasiwasi, wewe tulia tu.
Oh, my father, don't worry. Just stay calm.
Akaendelea akafa,
He went on, but he died, having done nothing.
hajafanya chochote. Aliomba tu jirani wake
He just asked his neighbor that place to bury his father, just very close to the boundary.
azikwe hapo kando kando tu ya mpaka hapo. Sasa kulipofanywa mpango ili azikwe, kuna kimila,
Now then, there was a plan that was made for him to be buried, but there was some customary law there.
kuna kimila.
There was a custom,
Sasa ikabidi kimila kifanyike.
because this custom law had to be obeyed.
Kaburi limechimbwa, yuko kwa jeneza, anaenda kuzikwa na shamba si lake.
The grave had been dug. He was in a coffin, going to be buried where the farm is not his.
Sasa kuna kile kimila, fimbo ikachukuliwa,
Now there's that custom. That stick must be taken off.
huyo mzee na amekufa.
And that dead corpse of that old man was whipped.
Naona wengine wanajua hiyo kimila hii.
I think some of these people know what that custom is.
Baba anapigwa, mtu wa watu amekufa,
The father was beaten even though he was dead.
ili apate mahala pa kuzikwa.
For him to get a place where to be buried in, and this is the place, and the time has come up, but then he must be beaten first.
Hata ndiyo hapa, hata saa imefika, lakini na apigwe kwanza. Kwa nini huna shamba
Why don't you have a farm? Hit again.
na mtu amekufa?
And this man is dead.
Je, hayo maneno hayako?
Now then, and those things there, yeah.
Eh? Wewe unaacha baba anapigwa,
You let your father be beaten.
na alikuwa na shamba yake hapo, na wewe uliiuza.
And he had his farm here, and you sold it.
Hiyo shida utaiweza kweli?
Will you manage that problem surely?
Mimi Mungu alinijalia nikaanza kutengeneza maisha yangu.
God enabled me. I started amending my own life.
Namshukuru Mungu sana kunijalia kwenda kutengeneza.
I thank God very much to enable me to amend that sort of thing.
Kuna watu wamesoma, wana diploma zao, kazi hana,
There are people who are very highly educated. They have their diplomas. They don't have jobs.
alafu anasema amerogwa.
And then he says he's bewitched.
Hata hujarogwa na mtu huyu ambaye alifanya babake akapigwa, huyu
No, nobody has ever bewitched you. This one who made his father be beaten doesn't have any peace even today.
hana amani hata leo, hana furaha hata leo.
He doesn't have any joy even today.
Baba apigwe fimbo na ni maiti.
Your father to be hit with a stick and yet he's a corpse.
Unasumbua watu, una shamba kwa nini?
You're disturbing people. Why don't you have a farm? And he's beaten.
Sasa utazikwa wapi?
Then where will you be buried? He's beaten again.
Na mtu yuko sandukuni jameni.
And this man is in a coffin, dear.
Kama ulifanya kitu cha kufanana na hayo, muombe Mungu jioni ya leo, umwambie Mungu nisamehe.
If you did anything like that, pray to God this evening and tell God, forgive me.
Mwanadamu duniani, Yesu hakuja bure, alikuja kusamehe watu makosa yao wakikubali.
The human being on this earth, Jesus didn't come in vain. He came to forgive people at their own transgressions if they agree.
Kuna watu wamesoma, lakini kazi anayoifanya si ya kisomo.
There are people who are educated, but then the work he's doing is not for a learned man.
Ukimuuliza sema watu hawanitaki.
If you ask him, he says, people don't want me.
Watu wanakutaka sana, lakini kuna ahadi ya mabaya.
People want you very much, but there's this promise of bad things upon you.
Jana nilisoma kifungu cha Methali 20:20.
I read a verse yesterday of book of Proverbs 20, verse 20.
Tutasomewa hapa.
It will be read for us again here.
Niko kwa lile neno
I mean that word
la jana.
of yesterday.
Neno lile la jana ninalo hata leo,
That very word we had yesterday, I have it even today.
kukosa kumwogopa Mungu.
Lack of fearing God.
Maana ni watu ambao hawakuogopa wazazi wao.
Because these are people who didn't fear their parents.
Alifanya babake anapigwa.
They made his father to be beaten.
Hebu soma Methali 20:20.
Now read book of Proverbs chapter 20, verse 20.
Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Whoever curses his father or his mother, his lamp will be put out in deep darkness.
Sasa hata haya mataa ya nyumbani mwetu haya
Now then, even the lamps of our houses, if it goes off,
ikizima, hata kama ulikuwa unakula simu na acha, maana ni giza, hujui uko pande gani hiyo simu.
even if you are eating food, you leave it. But it's so dark they don't know where the food is.
Sasa ile ya mbinguni imezidi hiyo.
Now the heavenly one is more than that.
Hata watu huenda kwa waganga huko, waganga mitishamba huko wanaenda.
People go to physicians, those native doctors.
Kuna wengine wanasema wao wanaweza wakatafuta wakajua ni nani alikuroga.
There are people who say that they can see and look around to see and know who bewitched you.
Unatafuta maana kuna giza.
You're searching because there is darkness.
Njia za huyu mtu zina giza.
The ways of this man are in darkness.
Unafanya biashara lakini huoni kufaulu.
You're doing a business, but you don't see any success.
Uliolewa huoni amani.
You married, but you don't have any peace.
Ulioa huona furaha.
You married all right, but you don't have any joy.
Ulikuwa huna kazi, umepata kazi, huna amani.
You don't have job, you got a job now, you don't have any peace.
Kinachosumbua ni giza.
The only thing that disturbs you is the darkness.
Kama ulimdharau baba, kama ulimtukana baba, ukamhesabu si kitu, utakutana na maneno kama hayo.
If you despise your father, if you insulted your father, and esteemed him as nothing, you'll meet with such things.
Unakutana maneno kama hayo.
You meet with such things.
Lakini ili Mungu afanye kazi.
But for God to start work,
Haya, mimi nilikuwa nashona na makonge, nafanya kazi tena kwa mkubwa, mshahara sijui unaenda wapi.
okay, I was mending with sisal. I was working in a boss's house. I didn't know where my salary was going to.
Nilipotengeneza maisha yangu,
When I amended my life, I've seen the benefit of salvation.
nimeona faida ya kuokoka. Amen.
Amen.
Singeweza kumwogopa Mungu, maana sikuogopa mama, maana sikuogopa wazazi.
I would never be able to fear God because I didn't fear my mother, because I didn't fear my parents.
Mtu ambaye hakuogopa wazazi hata muogopa hata Mungu.
Anyone who didn't fear the parents, he'll never fear even God.
Yataendelea kufanya yake tu.
He'll continue doing his own affairs.
Ile furaha Mungu aliyosema tutakuwa nayo,
That joy that God said we shall have, you'll never have it at all.
wewe hutakuwa nayo. Sasa rudi pole pole, rudi pole pole.
Now go back very slowly. Go back very slowly.
Ulifanyaje mzazi?
What did you do to your parent?
Wengine mliiba pesa za wazazi.
Some stole your parents' money.
Mama ameweka au baba ameweka, unachukua hiyo bila ruhusa yake.
The father had kept it or your mother had kept it. You take it without his permission.
Utakuwa mtu wa matatizo dunia hii, na hutayaweza, yatakuwa mengi.
You'll be a man with so many complications on this earth, but you won't manage them. There'll be so many.
Mwisho hata kama umeokoka na hajaokoka,
Finally, even if you're saved, you backslide and leave it.
kitu cha kukufaa unakiacha.
You leave this very useful thing to you.
Ni sababu mwanadamu aliacha maagizo ya Mungu.
It's because a human being did away with the commandments of God.
Unaanzia kwa mzazi, mwanadamu unayemuona,
You start with the parent, the human being you're seeing,
kumupa heshima yake mzazi.
honoring that parent.
Usipompa mzazi heshima yake, unaweza ukawa nao umeandikwa kazi na ni haki yako uwe na madaraka pale, lakini haitawezekana, maana una neno huko nyuma ulifanya lisilofaa.
If you don't give the honor to the parent, you can be employed somewhere, and it is your right to get some responsibilities there, but it won't be possible. Because you have something bad that you did behind you.
Ulikuwa ukadanganya mzazi, ulikuwa ukaiba chochote pale nyumbani, au matusi yoyote pale.
You used to deceive your parent. You used to steal anything in the house, or maybe any type of insults.
Mwanadamu yoyote ana dhambi, lakini katika nchi zetu za Afrika
Any human being is a sinner. But in our African countries, we
sisi tulifundishwa tusiogope mwanamke.
were taught not to fear a woman.
Mke ni mke bwana, hata kama ni mamako, mke ni mke.
A woman is just a woman, man. Even if it's your mother, a woman remains a woman.
Tukafundishwa hayo.
That's what we were taught.
Sasa shida zimeshikana hapa, maana ile ahadi ya Mungu haijatimizwa.
Now then, the problems are there, including because the promise of God has not been fulfilled.
Ikitimizwa tu unatoka kifungoni.
Once it is fulfilled, you'll get out of the jail term.
Amen.
Amen.
Haya, mimi nilikuwa nikishona nguo zangu na makonge.
Okay, I was mending my clothes with sisal.
Eh?
Yeah?
Nataka nikushuhudie matatizo niliyokuwa nayo, shida niliyokuwa nayo, kwa sababu sikuweka heshima kwa mzazi.
I want to testify to you the complications I had, the troubles I had, because I had no honor to the parent at all.
Nilipoanza kutengeneza maneno yangu, niliona Mungu akifanya muujiza mkubwa sana,
When I started amending my affairs, I saw God performing a very big miracle on me.
akifanya muujiza mkubwa sana.
He did a very big miracle on me.
Haya, mimi naishona na makonge,
Okay, me who mended my clothes with sisal,
leo nikae ndani ya Land Cruiser.
today I sit inside a Land Cruiser.
Inawezekana hiyo?
Is that possible?
Ni nani ningeiona wapi?
Who is that? Where would I see it?
Ndugu zangu, kama kuna mtu hapa aliona mamake hana akili, aliona babake hana akili, hiyo ni dhambi, utubu.
My brethren, if there's anyone here who saw his mother as useless and the father lacked understanding, that is a sin, should repent.
Hebu soma Waefeso, Waefeso mlango wa 6.
Read the book of Ephesians. The book of Ephesians, chapter 6.
Dhambi inaweza kukuzuia kuingia,
The sin can hinder you from getting in.
si kuingia mbinguni tu, unakosa hapa duniani,
Not getting into heaven. You miss things right on this earth.
utakosa mema hapa duniani.
You'll miss the good things right on this earth.
Si kwamba huna pesa, utakuwa nazo nyingi tu.
Not that you don't have money, you'll have so much of it.
Hata mimi si kwamba na ile gari maana na pesa nyingi.
Not that that car was very costly, no.
Hiyo gari ni ya Bwana Yesu.
That car is of the Lord Jesus.
Sasa Mungu anatafuta jioni ya leo, ukiwa na kosa kama hilo, soma Waefeso mlango wa 6 mstari wa kwanza na wa pili.
Now God is seeking this evening. If you have such a mistake, read the book of Ephesians chapter 6, verse 1 and 2.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Unasikia hayo maneno?
You hear those words?
Enye watoto, usiseme sasa mimi ni mzee.
You children, don't say at this moment I'm so old.
Wanaambiwa wale watoto wale, hata ukawa mzee unaenda na fimbo hivi.
He's telling those little children there. Even if you're so old, walking without the stick, people will ask, where does this old man come from?
Watu wanauliza huyu mzee ni wa wapi? Alafu unaulizwa kwenu ni wapi?
And then you ask, where's your home?
Ah, mahala fulani.
Or a certain place.
Baba alikuwa akiitwa nani?
What was the name of your father?
Na hata ni mzee, hata hawezi.
And that man is so old, he's not unable.
Ana baba mzee huyu, ana baba huyu.
But that old man has a father.
Anasumbuka, alimfanyaje babake?
He's suffering. What did he do to his father?
Ukijua ulimwibia pesa zake, haya, hapo kuna nafasi ya kutubu.
If you know that you stole his money, okay, you have the opportunity to repent.
Wengine huambia mama zao, sijui baba alikuwa anaangalia wapi kwenda kuchukua mama wa makelele namna hii.
Some can tell their mothers, I don't know where my father was looking at to take such a noisy mother to bring him here, to bring her here.
Ni mtoto huyu anaambia mamake ati baba hakuchagua, alichagua mtu wa makelele.
That's a child telling his mother that the father didn't choose. He chose a very old, a very noisy person.
Ahadi zote ziko katika Waefeso.
Okay, all the promises are in the book of Ephesians.
Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia, na lolote unalolifanya ufanikiwe.
It will be well with you. You dwell for so many days on this earth. And whatever you do, you prosper.
Mimi nilikuwa nikiona baba ananiambia niletee maji, kumbe ananijaribu.
I used to see my father who told me, bring the water. And then he was trying me.
Sasa nenda kuchota maji, bado ningali mtoto tu, naenda na huku inamwagika mwagika, naenda na huku inamwagika, alafu namfikishia,
Then I go and draw the water. I was still a child then. I go while the water is pouring down. I go while the water is pouring down. And then I give it to him.
anakunywa kidogo, anasema maji ya mtoto wangu ni matamu.
He drinks a bit of it. Then he says, so what? Oh, the water of my child is very sweet.
Halafu anaongeza neno, uende juu, maana chini kuna miba.
And then he has another thing. You grow up, because there's so many thorns down here.
Hilo neno la wazazi.
That's the word of the parent.
Ukiona unadungwa na miba, huna baba, huna mama.
If you find yourself pricked by thorns, you don't have a father, you don't have a mother.
Na miba ni yale matatizo.
And the thorns are those complications. Huh?
Mungu anatutafuta ndugu zangu.
Now God is seeking us, my dear brethren.
Unafanya kazi kwa nguvu nyingi sana, lakini unavuna kidogo.
You are working very strongly indeed. But then your harvest is very small.
Wengine hata unakesha barabarani, ana mizigo yake, akiingia mahala pa kuuza, hata zile pesa za kununulia hazirudi.
Some to stay awake along the road with his luggages. If he starts selling it, even his capital doesn't come back to him.
Anachukia watu, anasema kuna mtu amenisimamia vibaya sana.
This man hates people. Somebody is looking at me very badly.
Amen.
Amen.
Huna ahadi ya kwanza
You don't have the first commandment.
tena, hiyo ni amri.
And that is a commandment.
Heshimu baba na mama, utapata heshima yako
Honor your father and mother. You'll get your own honor.
tena kubwa tu, utapata heshima tena kubwa.
And a very great one too. You'll get some very great honor indeed.
Kwa nini watoto wakiingia shule
Then why is it that when children go to school, sometimes they fail, they fall, and sometimes they fall the exams.
mara ameanguka, mara ameanguka? Hawa watoto hawa wana maneno wanayofanya humo nyumbani, wananyemelea kale kapochi kama mamake,
Now these people, they have so many things they're doing at home. They must be stalking toward the pouch of his mother and pulls out 100 shillings.
anatoa 100. Akifika huko kuna mama mmoja anauza viazi,
When he gets there, there's one lady who sells potatoes, and she buys it.
ananunua, anakula na huko anaangalia nyuma,
He eats while looking behind.
sijui mama yuko njiani, maana amefanya mabaya.
I don't know whether my mother is on the way coming, because he's committed a very wrong thing.
Sasa shida hii utaona wewe unaendelea na matatizo, unaendelea na matatizo.
Now this problem, you'll find yourself going on with complications. You stay with complications.
Mtu asiye na amri ya kwanza, heshimu baba na mama, ya pili haitafanya kazi, hata ya tatu haitafanya kazi.
Anyone without the first commandment, honor your father and mother. The second one will never work. Even the third one will never work.
Ili Mungu afanye kazi hapa kwako ni ile amri ya kwanza, agizo la kwanza, heshimu baba na mama.
For God to do any work at your place, it's the very first commandment. The very first commandment, honor your father and mother.
Wengine walifanya kukimbia,
Some had to run away, was sent to the shop maybe,
walitumwa dukani pengine, Anaenda anaenda kabisa.
He goes and goes away completely.
Watu wanangoja sukari, wanangoja mafuta, mtu arudi.
People are waiting for sugar, waiting for the oil. This man doesn't come back.
Watu wanaanza kuzunguka sasa.
And then they start moving around now.
Hamukuona fulani wangu huku?
Did you see my child here?
Mbona sijamuona.
Oh, we have not seen him.
Yeye yuko huko, yuko huko msituni huko.
But he's there. He's there somewhere in the bushes.
Hata anaolewa hivi.
That she's getting married that way.
Padri wako ni nani aliyekufunga ndoa?
Now, who is your preacher who solemnized your marriage?
Ulienda mwenyewe.
You went there yourself.
Eh?
Yeah.
Haya, sasa turudi kwa Mungu.
Okay, now let's return to God.
Tumrudie Mungu sasa.
Let's return to God now.
Turudi kwa la Mungu.
We return to that of God.
Mwambie Mungu niko tayari kurudi kwa yale niliyokukosea, kwa yale niliyoyafanya ikawa kinyume.
You tell God, I'm ready to return. For those things that transgressed against you. For those things I did. I was contrary.
Tukitaka kufaulu, rudi kwa la kwanza.
If you want to succeed, just return to the first thing.
Rudi tu kwa la kwanza.
Just return to the first thing.
Utafaulu.
You'll succeed.
Amen.
Amen.
Utafaulu tu.
You will succeed.
Lakini ukiendelea hivyo, matatizo utaona yako pale pale.
But if you continue that way, you'll see so many complications right in your life.
Sasa wengine hata hurudi, maana mambo yamemzidi, hajui sasa afanyeje duniani.
Now some can even return because every affair is too much for him. He doesn't know what to do on this earth.
Juzi jirani yetu ni mwalimu wa shule.
Recently, our neighbor, he was a school teacher.
Hai.
Okay.
Kidogo tunapata ripoti,
After a little while, we got a report.
mnamjua fulani?
Do you know so-and-so?
Eh, ameaga.
Yes. Oh, he's dead.
Amefanywaje kwa ajali?
What has happened to me? In an accident?
Alitoka nyumbani na nguo ya mkewe,
No, he went out with his wife's clothes, with a tree like that one,
kuna muti kama ule, akaenda akajitia kama mwenyewe hiyo nguo akafa hapo.
and went up there and hanged himself with that cloth and died right there.
Kazi anayo, yeye ni mwalimu.
He has a job. He's a teacher.
Lakini angalia sasa, ni dhambi tu.
But now look, it's because of the sin.
Usiseme watu wananiroga.
Don't say people are bewitching me.
Mwanadamu amtafute Mungu, mwanadamu amrudie Mungu.
The human being must seek God. The human being must return to God.
Mwana mpotevu alienda, alipoona matatizo alirudi.
The prodigal son went. When he saw complications, he returned.
Wewe nao kama na matatizo, rudi, rudi kwa Mungu wako jioni ya leo, uje katika ile ahadi ya Mungu.
Now, if you have any complications, you must return. You return to your God this evening. Come into that promise of God.
Amen.
Amen.
Mungu yuko tayari kuturudia.
God is quite ready to return to us.
Ni wewe nao ujitokeze useme ni mimi yule ambaye sikuheshimu, nilikuwa mtu wa kuvunja maagano ya Mungu au maagizo ya Mungu.
And for you now to appear and you say, it is me who didn't honor. I was always breaking off the commandments of God. Or maybe the additions of God.
Mungu anasema mnirudie, mimi nami nitawarudia.
God says you must return, and I return to you as well.
Ukiwa huna amri ya kwanza, ya pili huna, ya tatu huna, wengine hana hata moja.
If you don't have the first commandment, you'll never have the second one. You won't have the third one either. Some don't have even one of them.
Haya, utapataje heri sasa?
Now, how do you have any blessedness?
Ili upate heri, watu warudi kwa Mungu.
For you to get any blessedness, the people must return to God.
Hata kama baba alikufa, hata kama mama alikufa, wewe ungali hai, umwambie Mungu tu nisamehe, nilihuzunisha baba au mama,
Even if your father died, even if your mother died, you are still alive. Just tell God, forgive me. I caused sorrows to my father or my mother.
ndio sikai katika yale mema.
That's why I don't dwell in nice things.
Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa ahadi, ataleta msamaha jioni ya leo,
And because God is God of promises, He'll bring lots of forgiveness this evening.
ataleta msamaha tu.
He'll bring the forgiveness.
Yesu alikuja, kwa nini unakaa vifungoni?
Jesus came. Then why are you staying in jail terms?
Na Yesu alikuja ulimwenguni,
And Jesus came for you to be set free.
akawekwa juu ya msalaba pale,
He was put on the cross up there.
kila mtu anamuona.
Everybody saw him.
Na sababu ni nini akae pale?
And what was the cause for him to stay there?
Ilikuwa ni ukombozi wa wanadamu.
It was the redemption of a human being.
Sasa usifanye kama hajafa Bwana Yesu.
Now, don't make it as if that Lord Jesus doesn't die.
Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Jesus died for the sake of our sins.
Geuka jioni ya leo.
Let us change this evening.
Palipo na hukumu, hukumu haina huruma.
Wherever there is a judgment, the judgment doesn't have any mercies anyone.
Hukumu haina huruma.
No mercies from the judgment.
Kitu cha ajabu, hata kiwete akaiba,
The most wonderful thing, even the lame person steals.
sheria atatiwa jela.
The law is that he should be jailed.
Kwa nini umepata nguvu za kuiba na wewe ni kiwete?
How have you got the strength to steal?
Kaa hapo ndani hapo.
And you are lame. Sit inside there.
Sasa basi kwa Mungu ni zaidi, ndugu zangu.
It is more than with God, my dear brethren.
Wewe mtu wa Mungu unayesikia jioni ya leo, ukiwa una maneno ya kufanana na hayo, Yesu anakuita jioni ya leo akupe msamaha, alafu akuokoe, alafu akuponye, alafu akuweke huru.
You are the man of God who is hearing this word this evening. If you have anything like that, Jesus is calling you this very evening that he may give you the forgiveness, and then he saves you, and then he heals you, and then he sets you free.
Utaenda huku na huku, Kutafuta ni kitu gani kitaniokoa, ni kitu gani kitanifaa.
You'll go here and there. Seeking. What is it that will save me? What will make me, will benefit me?
Rudini katika amri ya kwanza, heshimu baba na mama.
Return into the very first commandment. Honor your father and mother.
Kama hujaweza hilo, huwezi kumheshimu hata Mungu, huwezi.
If you have not been able to do that, you can never honor God at all. You can just cannot.
Lakini ukiweza hilo, ukiweza hilo, utaona yote unayoyataka unayapata.
But if you are able to do that, once you are able to do it, you'll find yourself getting everything you want.
Watu hawana amri ya kwanza, heshimu baba na mama, utakuwa na maisha ya aibu, eh?
People don't have the first commandment. Honor your father and mother. You'll have very shameful lives. Yep.
Maisha ya fedheha.
A very dismayed life.
Hutaki tena, unaishi hivyo hivyo hivyo,
You don't want, but that's how you live all the same.
huna kitu tena, wewe ndio mjeuri.
You don't have anything, but you remain rude at the same place.
Lakini jioni ya leo Mungu akikujalia kusikia maneno haya, hapo ulipo na matatizo, hapo ulipo na magonjwa hataki kupona, ili upone, rudi katika maagizo ya kwanza.
But if God enables you this evening to hear this word, you have so many complications where you are. There are so many diseases which cannot be healed where you are. For you to be healed there, just return into the first commandment.
Uliagizwa nini?
What were you commanded to do?
Mtu mmoja alikuwa mdhaifu, ni kipofu, haoni,
One man was very weak. He was so blind, he didn't see.
akakutana na Bwana Yesu,
He met with the Lord Jesus.
akaambiwa utaamini? Akasema eh.
He was told, will you believe? He said, yes.
Yesu akakoroga matope, akakoroga matope, kitu ambacho mwanadamu hataki,
Jesus mixed the mud. He mixed the mud. I think that a human being doesn't want.
akapakwa,
It was smeared on him.
akaambiwa nenda Siloamu sasa, uende ukaoge utaona.
And he was told, go to Siloam now. You go and wash yourself there, you'll see.
Yule mtu alikubali, yule mtu aliheshimu, akaenda polepole.
That man agreed. That man honored. He went very slowly.
Je, Siloamu ni wapi?
Where is Siloam? He was asking.
Akaambiwa ni huko mbele.
He was told it's ahead there.
Akaenda tu hata mwisho akaambiwa ni hapo umefika.
He went on. Finally, he was told, now you have reached.
Akagusa maji,
When he touched around, he touched the water.
akaosha uso wake, eh?
He washed his face. Yeah.
Mara ile ya mwisho akaona Siloamu yote ndiyo hiyo,
And the last time, so the whole of Siloam, that was there.
upofu umeenda.
The blindness had gone.
Na wewe unatafuta mazuri usiku na mchana, unaona huyapati, yanapatikana, hujaenda Siloamu.
And you are seeking not for nice things, day and night. You find that you don't get them. They are obtained. You haven't gone to Siloam.
Njoo Siloamu sasa, useme mimi nilipiga mama.
Come to Siloam now. And you say, I beat my mother.
Utatakasika hapo na tena utapewa kuona.
You'll be cleansed right there and you'll be able to see.
Njoo kwa hilo.
Come to that thing.
Huyo alipakwa tope tu, akaambiwa haya, nenda Siloamu kaoge.
This one had mud smeared on his face, and he was told, go to Siloam and wash.
Hakusita, akaondoka polepole, akaondoka polepole, akaondoka polepole, kuonyesha alienda Siloamu, alipona.
He didn't hesitate. He left very slowly. He left very slowly. He left very slowly. Showing that he went to Siloam, he was healed.
Hata leo kama wewe unasumbuka, Yesu anakungojea jioni ya leo.
Even today, if you're suffering, Jesus is waiting for you this evening.
Yesu anakungojea jioni ya leo.
Jesus is waiting for you this evening.
Soma hapo hapo hapo.
Read right there again.
Nilikwambia niko pale kwa jana.
I told him with yesterday's message, the word is to fear God.
Neno kuogopa Mungu. Maana Mungu si Mungu wa mabaya.
Because God is not God of evil things.
Mungu ni Mungu wa mema.
God is God of good things.
Mungu ni Mungu wa baraka.
God is God of blessings.
Mungu anataka akupe mazuri.
God wants to give you nice things.
Hebu soma tena.
Read again right there, please.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Sasa kama hiyo ni amri ya kwanza, unaweza ukafaulu.
Now then, that's the first commandment. You can succeed.
Mtoto ili aende shule haanzi darasa la kwanza, anaingia nasari kwanza,
For a child to go to school, he doesn't start with the first class. He goes to the nursery school first.
anaanzia hapo hapo hapo.
It starts from there.
Tena huyu mtu ataenda mpaka chuo kikuu.
And this person will go up to the university.
Sasa ndivyo ilivyo mwanadamu.
Now, that's how it is with a human being.
Unapoanzia pale pale, heshimu baba na mama.
When you start from the honoring your father and mother, you can even get somebody who has not been saved,
Hata unaweza ukapata mtu hata hajaokoka, lakini ana mafanikio katika njia zake.
but has so many prosperities on his ways.
Huyu mtu hakosi, ana heshima fulani kwa mzazi,
Now this man, he must have a certain honor to the parent.
ndio anapata heri hii.
That's how he's getting this blessing.
Na ukiwa tayari jioni ya leo kugeuka, umwambie Mungu, sikuogopi wewe Mungu, na nilianza kwa mama, nilianza kwa baba, sikuwa na heshima, lakini kutoka leo nimegeuka, ee Mungu, uniokoe sasa.
And if you are ready this evening to change, you tell God, I don't fear you, God. And I started with my mother. I started with my father. I didn't have any honor. But from today, I've now changed, oh God. Save me now.
Ibrahimu naye alikuwa ni mwanadamu, ana watu wa kwao na baba yake na ndugu zake.
Abraham was a human being also. He had his own relatives with his father and siblings.
Mungu akamwambia, ili nikufanye mkubwa, toka katika hiyo nchi babako anakokaa, toka huko.
But God told him, for me to make you very great, get out from that land where your father stays. Get away from that place.
Utaenda nchi itakayokuonyesha, huko huko nitakufanya mkubwa.
You go to a land I'll show you. That's where I will make you to be very great.
Akatoka pale akaenda huko.
He left that place and went to the other place.
Hata leo tunamtaja, hata leo.
And we still mention him even today.
Na hata huko na kule, hata Amerika, hata wapi anatajwa.
Even here and there in America and everywhere else he's mentioned.
Maana aliambiwa utakuwa mkubwa.
Because it was said to him that he would be very great.
Mbona sisi tunasumbuka?
Then why are we suffering?
Watu wanakataa, anaona aibu kule kusema mimi ni mkosa hapa.
People are refusing. He sees it very shameful to say that I'm a transgressor here.
Yesu alikaa pale.
Jesus stayed there.
Eh?
Yep.
Vazi amefungwa vazi nusu.
He had halfway of the garment he was using to wear.
Lakini akakaa hapo.
But he stayed there all the same.
Akakaa hapo.
He stayed there. He stayed there.
Akakaa hapo. Akamaliza kazi ya hapo.
He finished his work at that place.
Leo mwanadamu anatakiwa aamini hayo ili kusudi akaweze kupata mema.
Today the human being is wanted to believe those things so that they may get the nice things and good things.
Amen.
Amen.
Mungu yuko tayari jioni ya leo.
That God is quite ready this evening.
Ni wewe moyoni mwako ujirudi.
It's for you in your heart. You just look at yourself.
Mimi nasumbuka hivi, nilifanya nini?
I'm suffering like this. What did I do?
Mungu anataka nifanye lipi?
What does God want me to do?
Kama uko tayari kugeuka, uko tayari kuokolewa, utapata msaada mkubwa kutoka saa hii, kutoka kwa Mungu.
If you're ready to change, you are ready to be saved, you'll get some very great help right from this moment from God.
Amen.
Amen.
Mungu atakuokoa.
God will save you.
Mungu atakuponya.
God will heal you.
Mungu anatafuta hata leo, hata saa hii.
God is seeking even today, even at this time.
Rudi katika ile Biblia ya Waebrania tulisoma jana hapo, turudi hapo hapo.
Just go back into the Bible of the book of Hebrews. We read it yesterday right there. Let's read that right there.
Hapo ndio kwenye maneno, neno ambalo Mungu alitaka niwape.
That's where everything is. I think that God wanted me to give you, the human being doesn't fear God.
Ni mwanadamu haogopi Mungu. Hilo tu.
Just a thing.
Shida yote inakuja maana mwanadamu haogopi Mungu,
Problems come to human beings because they don't fear God.
na Mungu yuko tayari, anataka akupe mazuri.
And God is quite ready. He wants to give you nice things.
Mungu yuko tayari, anataka akupe hayo mema.
God is quite ready. He wants to give you the good things.
Waebrania,
Book of Hebrews.
kitabu cha Waebrania 4 mstari wa kwanza.
Book of Hebrews 4 verse 1.
Ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Hiyo ni ahadi, hiyo ni ahadi ya Mungu.
That's a promise. That's God's own promise.
Ikiwa ingeliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
If the promise to enter into his rest is, yeah, he's quite ready to do that.
eh? Yeye yuko tayari kufanya hivyo, lakini je, unamuogopa Mungu au unaogopa maisha yako?
But then, do you fear God? Or maybe you fear your life.
Watu watakudharau, watu watakucheka, wakuite huna maana.
People will despise you. People will laugh at you. They call you useless.
Kama unaogopa hayo, humuogopi Mungu.
If those are the things you fear, then you don't fear God.
Aogopaye Mungu haogopi kutukanwa na kudharauliwa.
One who fears God does not fear any insult and being despised.
Na ukikata shauri jioni ya leo,
And if you decide this evening and you say, God, I'm in this type of life.
niko kwenye maisha hayo. Umemsikia huyo pastor akishuhudia, Pastor Luka,
You heard the pastor testifying here. That was Pastor Luka.
eh?
Yep.
Hata kusema hizi nguo ni za wamama,
People saying these clothes of a lady.
kumbe utasema hivyo maana una nguo.
We'll say that because you have clothes.
Akajikuta anasema na hii itanisaidia hii.
He found himself saying, this will help me.
Amesukumwa mpaka amefika huko.
He'd been pushed up to the end.
Lakini aliposikia injili kama leo, akakata shauri.
But when he heard the gospel like today, he decided those sort of things.
Amen.
Amen.
Leo hana hayo maneno.
He doesn't have that sort of thing now.
Leo anajua hizi ni za wanaume na hizi ni za wamama hizi.
He knows these are for men and these are for ladies.
Eh?
Yep.
Ndugu zangu, alikuwa amefikishwa mbali, maana ile amri, ahadi ya kwanza alikuwa hana.
My brethren. He'd been reached very far indeed because the commandment, the first promise, he didn't have the first promise.
Akahangaika mpaka akaachana na mkewe.
He wondered until he did away with his wife.
Aliporudi katika maagizo, katika amri ya kwanza,
And when he returned, go back to into the question. When he returned, today he's got a very good home.
leo ana mji wake, ana watoto, ana nyumba, ana kuokoka.
He has got children. He has a house. He has salvation as well.
Hata wewe jioni ya leo unaweza ukapata
You can get this thing this evening, even you.
hiyo kazi ya kusumbuka si yako.
The suffering is not your work.
Yesu yuko tayari akusumbukie.
Jesus is ready to suffer on your behalf.
Una tatizo lipi?
What complications do you have?
Nafasi ya kuingia ingeliko.
The chance to enter is still there.
Waebrania anasema kama unataka kuingia, lakini je, unaogopa Mungu?
The book of Hebrews says, if you want to enter, to enter is still there. But then, do you fear God?
Hilo tu.
Just that.
Unaweza ukakosa kupata mazuri.
You cannot get good things.
Mwingine ataagizwa neno na Mungu
One is commanded to do something by God, the way Abraham was commanded.
kama Ibrahim alivyoagizwa. Akaambiwa, Ibrahimu, si unanipenda?
He was told, Abraham, you love me, don't you?
Nataka huyo mtoto wako unitolee sadaka.
Okay, I want your child that will give a sacrifice out of him.
Kwa sababu anaogopa Mungu, akajua ni yeye aliyempa.
Because you fear God, he knew it was him who gave him. He took firewood and all the fire and his child.
Na moto na mtoto wake wakaenda mpaka mahali ambapo Mungu alimwagiza.
They went up to a place where God commanded him to go.
Na ni wangapi?
And then how many?
Wewe unajua ni mtu wa kanisa, popote pale, popote duniani, Mungu atakuagiza kitu,
You know you're a man of the church. Wherever you are, wherever you may be, onto this earth, God will command you to do something.
toa hiki kitu hiki, wewe hutatoa, maana huogopi Mungu.
Give out this thing. But you won't give out because you don't fear God.
Maana unasema huyo Mungu yuko mbali, yuko hapa duniani, anataka kutuokoa, anataka kutuponya.
And you say God is very far. But God is right here on earth. He wants to save us. He wants to heal us.
Kata shauri mahala ulipo, umwambie Mungu jioni ya leo, mimi ni mtu niliyeasi,
Better decide wherever you are and tell God this evening, I'm a man who rebelled against you.
ni mwana niliyeasi, nikaacha maagizo ya wazazi, ndio nasumbuka mpaka sasa.
I'm a child who rebelled. I left the commandments of the parents. That's why I'm suffering up to now.
Ndio unaona watu wameokoka na bado wanaendelea kutenda dhambi.
That's why I find people are saved, but they're still committing sins.
Wameasi hawa watu.
They have rebelled, these people.
Hii roho ni roho ya uasi.
This is a spirit of rebellion.
Maana muasi si kwamba hajui haki, anaijua kabisa, lakini anaiacha, anafanya maovu.
Because any rebel, it's not that he doesn't know what is right. He knows it very well. But he lives it and does evil things.
Ndio sababu wokovu haufanyi kazi.
That's why salvation doesn't work.
Soma kitabu cha Isaya.
Read the book of Isaiah.
Mungu ni Mungu wa mema.
God is God of good things.
Kitabu cha Isaya, ili usije ukasema haya ni maneno ya mhubiri peke yake, yetu sisi sote.
Book of Isaiah. So they don't say, they are ours, all of us.
Na mimi nilisumbuka sana.
Maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito.
Amen. Kuna watu wanataka wahubiriwe vile watakavyo hapa duniani.
There are people who want the preachings to be done the way they want on this earth.
Haanzi hapa, alianza huko nyumbani huko.
It doesn't start from the church here. It started from back home.
Eh?
Yep.
Nilipokuwa mtoto, baba anatiliwa nyama pale,
When I was a child, my father had meat put into his bowl, and I had a bowl of meat.
na mimi nami na kibakuli cha nyama hapa. Kitu cha ajabu, naona hizo baba ni nyingi,
The most wonderful thing that I saw my father's meat was so much.
nasema niongezeni hapa, na ninalia hata sili, kumbe kule hata mengine ni mifupa.
I said, you increase this thing here. And I was crying without eating. And then some of them were bones there.
Haya, hiyo ilikuwa ni haki kweli?
Okay. Was that right, surely?
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo hata sasa.
It is even today. That's how it is even now.
Umwambie mhubiri, ngojea kwanza kabla hujaanza, mimi nataka uhubiri maneno laini tena yadanganyayo.
You tell the preacher, wait a little bit. Before you start, I want you to preach very smooth words which deceive people.
Oh, haya, mhubiri anasimama.
I see. Okay, the preacher stands up.
Hakuna ubaya ukipata chupa moja ya pombe usisumbue mkeo.
There's nothing wrong. If you drink one bottle of liquor, don't disturb your wife.
Halafu anauliza, mmesikia?
And then he asks, have you heard?
Kesho naona kanisa limejaa.
And tomorrow you see the church. And yet,
Kuna watu wanataka wahubiriwe vile watakavyo,
there are people who want to be preached the way they want.
lakini ukisimama dhambi haifai.
But if you stand, that sin is not good.
Wengine wanasema, ah, asijua ananiambia mimi yule.
Some say, what? I don't know what he's telling me.
Basi si ni vizuri kama naambiwa.
Okay, it is good if you're told.
Huwa Mungu anakutana na wewe.
That way God is meeting with you.
Ni watoto waasi, ni watoto waasi.
These are rebellious children. They are rebellious children. A rebel doesn't want nice things.
Muasi hataki mazuri,
That he doesn't know what is right.
haki anaijua kabisa.
He knows what is right. A rebel, who is that who doesn't know that adultery is a sin on this earth?
Muasi ni nani asiyejua uzinifu ni dhambi hapa duniani? Ngoja nikinyage pale mahala ambapo watu wanachukizwa napo.
Let me step on the place where people are offended by.
Ni nani asiyejua uzinifu ni dhambi?
Who does not know that the adultery is sin?
Kila mtu anajua uzinifu ni dhambi.
Everybody knows that the adultery is sin.
Tutaingiaje mbinguni ikiwa tunafurahikia jambo hili?
How shall then we go to heaven if you're pleased with this thing?
Na Mungu anasema hamutaingia kamwe.
And God says, you'll never enter at all.
Ukitubu, sisi hapa tukitubu, kuna mambo mengi Mungu ameyazuia kwa sababu ya roho ya uasi.
If you repent, all of us here, once we repent, there are so many nice things God has hindered because of the spirit of rebellion.
Muasi anajua haki, muasi anajua kabisa.
The rebel knows what the right is. The rebel knows very well.
Haya, ngoja nikupe mfano wa mtu anayejua.
Let me give you an example of one who knows.
Wewe na mkeo nyumbani, umeingia kutoka kazini, unapewa chakula, usije ukasema we mama, mhubiri huyo wangu,
You have your wife at home. You have come in for my job. You want to be given food. Don't say mine or sin by the preacher.
mimi nahubiri Injili, sijui ni nani huyo.
No. I'm preaching the gospel. I don't know if it is who you or somebody else.
Halafu utamuona anaondoka kidogo, Akirudi ni saa 5.
And then you'll see him living a little bit. And he comes back at 11 o'clock.
Si kwamba safari zote unafanya maovu, lakini kuna zingine unachanganya hapa,
It's not you doing evil things in all your travels, but there's some things we are mixing up here.
kumbe umetoka kwa maovu.
And then you come from evil things.
Na si kwamba hujui, na ukitaka kujua unajua hivi ni vibaya, huwezi ukarudi ukamwambia mkeo, nisamehe, nimechelewa, nilikuwa nimeenda kwa mama fulani kumsalimia.
And not that you don't know. And if you know that you know that this is wrong, then you can return and tell your wife. You cannot tell your wife, forgive me, I'm late. I'd gone to a certain lady to greet her. What?
Husemi hilo, maana unajua hivyo ni vita hivi.
You don't say that. Because you know this is a war now.
Basi kama unajua hilo, kuna roho ya uasi.
So if you know that, you have a spirit of rebellion in you.
Muasi anajua haki, lakini hatendi haki,
The rebel knows what is right, but it doesn't do what is right.
kwa sababu sikuogopa mama, kwa sababu sikuogopa baba.
Because I didn't fear the mother, not because I didn't fear my father.
Sasa duniani hapa utajikuta umutu humuogopi Mungu, unafanya vile utakavyo.
Now this earth here, you'll find yourself being a man who doesn't fear God. You're doing things the way you want them done.
Lakini kwa Mungu kuna utajiri.
But there's so much riches to God.
Si maneno ya mhubiri kwa sema nazungumza hilo.
They're not the words of the preacher only saying that thing.
Kwa Mungu kuna utajiri.
There are so many riches in God.
Ukikubali moyoni mwako,
If you agree in your heart, yeah, just agree like the Lord Jesus, to be put on the cross.
Ukubali kama Bwana Yesu kuwekwa juu ya msalaba. Si kwamba utembee njiani unaambia watu dhambi zako.
Not that you walk on the way while telling people your sins.
Sema wawili wakipatana duniani
Jesus said, if two agree on earth,
waombeane na watapona.
let them pray for each other and they'll be healed.
Sasa wewe unakuja kwa mhubiri, unamwambia mhubiri maneno yangu ndiyo haya.
Now you come to the preacher, you tell the preacher your affairs.
Mungu anasema lile la kwanza likiwa lina upungufu, hata la pili lina upungufu.
Now God says, the very first thing, if it has a deficiency, even the second one will have a deficiency.
Nenda jioni ya leo umwambie Mungu, mimi nimekata shauri
Just go this evening and tell God, I've decided to return to God.
kurudi kwa Mungu. Mungu nipokee, usiniache.
Receive me, God, don't leave me.
Kama ulitesa mama, ulitesa baba, mama akatokwa na machozi, baba akatokwa na machozi, amefanyika hivyo kwa ajili yako, wewe utaona machozi ya kila siku.
If you persecuted your mother or persecuted your father, and the mother shed tears, the father shed tears as well. That's been done that way because of you. You'll see daily tears with you.
Lakini mama ulimfurahisha, hata anatoka machozi ya furaha, hata wewe utakuwa na machozi ya furaha.
But if you pleased your mother, and she was shedding tears of joy, you will have the tears of joy as well.
Amen.
Amen. Now, do you want to be prosperous?
Yesu yuko tayari jioni ya leo.
Jesus is quite ready this evening.
Yeye yuko tayari jioni ya leo.
He is quite ready this evening.
Kama ulimudharau mama, ukamwona si kitu.
If you despise your mother, seeing her as nothing.
Mmoja alichukia babake maana ni kiwete,
One hated his father because he was lame.
hana haja naye kabisa.
He didn't need him at all.
Alisumbuka mpaka aliporudi kwa baba, akaenda akatengeneza hayo, Mungu akamuokoa.
He suffered until when he returned to his father. And he amended those things there. God saved him. To save you too.
Tukiwa hapa jioni ya leo, neno hili lisiende bure kwako.
While you are here this evening, let this word not go to you in vain.
Mungu ana mpango na wewe, yuko tayari abadilishe maisha yako.
God has a good plan with you. He's quite ready to change your life.
Kwa nini?
Why?
Hata waimbishaji wamekuwa hapa, wanatupa miguu huku na kule.
If the singers have been here, they throw their legs here and there.
Upate amani wewe ambaye ulikuwa huna amani, na naamini utaipata jioni ya leo.
So you may get peace if you didn't have any peace. And I believe you'll get it this evening.
Hata umeanza kuipata jioni ya leo, hata umeanza kuyapokea jioni ya leo.
You have started getting it this evening. You have started receiving these things this evening.
Tayari Mungu akupe mema.
God is quite ready to give you the good things.
Turudi kwa maagizo ya kwanza, amri ya kwanza, heshimu baba na mama, upate heri katika dunia na ukae siku nyingi katika furaha, katika amani.
Let's return to the very first commandment. First commandment. Honor your father and mother, that it may be well with you on this earth, and you dwell for many days in joy, in peace.
Je, muko tayari watu wa Mungu?
Are you ready then, you people of God?
Ikiwa utajaliwa mahala ulipo, ukate shauri.
If you'll be enabled wherever you are, you decide where do you feel pains, what complications do you have, where is your suffering coming from?
Una matatizo gani? Usumbufu wako unatoka wapi? Yesu yuko awezaye.
Jesus is there who is able to do things.
Yeye peke yake ndiye anaweza.
It's him only who is able.
Yeye peke yake ndiye ana mamlaka.
It's just him who can do this thing with authority.
Huyu pasta sijui karibu mara 4.
This pastor, I don't know, maybe 4 times, Pastor Maingo, yeah,
Pasta Mwaingo huyu. Alianguka na gari sijui mara ngapi.
he has 5 motor accidents.
Yuko hai.
He's still alive.
Lakini gari inapoanza kuyumba yumba,
But when the car started wavering, yeah,
Anasema Mungu wa mwanzilishi uko wapi?
he says, where are you, God of the founder?
Aliye mwanzilishi wa kanisa hili uko wapi?
Who is the founder of this church? Where are you?
We Mungu wewe.
You, your God.
Akitoka pale hata unaona kuna jino moja, sikwambii yenyewe ilikatika hapo.
When he leaves the place, I think there's one truth. I'm not telling you only what that thing was cut there.
Leo ni mzima na hubiri Injili.
But he's still all right, preaching the gospel.
Ndugu zangu, nataka nini?
My brethren, what do you want?
Watu wa Mungu, mnataka nini?
You people of God, what do you want?
Yesu alikufa kwa ajili yetu.
Jesus died for our sake. What do you want then?
Unataka nini? Ni kitu gani unakitaka?
What is it that you want?
Ni kitu gani kinakusumbua?
What is it that is disturbing you?
Unatafuta nini hukioni?
What are you looking for which you don't see?
Rudi katika maagizo jioni ya leo, umwambie Mungu niokoe, umwambie Mungu nisamehe.
Just go into the commandment this evening and tell God, save me. Just tell God, forgive me.
Hii amri ya kwanza, hata kama mzee,
This first commandment, even if you're very old,
ukitaka kujua ni muhimu neno hilo, saa hii hii we katafute kitambulisho
if you want to know that thing is important, this very same time, just go look up for an identity card. Yeah?
cha nchi yenu.
Of your country.
Karani, kitu cha kwanza atakuuliza baba anaitwa nani?
The very first thing that clerk will ask you for your father's name, and you don't want your father.
Na we humtaki baba. Mamako anaitwa nani?
What's the name of your mother? You say you're prating now.
Wengi nyinyi. Mimi nataka kitambulisho.
I want an identity card.
Utarudishwa mpaka utakaposema babako na mamako.
You'll be returned without it. Until one will say who your father and mother are.
Mama au baba ni mtu muhimu sana, anajulikana mpaka mbinguni,
Your mother, your father are very important people. He's known up in heaven.
anajulikana mpaka mbinguni.
And they are quite known even in heaven.
Halafu una mdharau ili utoke katika hiyo gereza ya utumwa,
And then you despise him. So to get away from that prison of slavery, some hard lives, form you.
maisha magumu. Yesu anataka wapi? Wanataka Yesu ambadilishe,
How many want Jesus to transform them?
maana anataka kufanya hiyo kazi yeye.
Because he wants to do that work right now.
Kama ulihuzunisha mzazi wako hata akatokwa na machozi yoyote yule, ulimfanyaje mzazi wako?
If you cause sorrows to your parent until he shed tears, whoever he may be, what did you do to your parent?
Kama unajua yale uliyomfanyia, hayo ndiyo ya kutubu.
If you know what you did to them, okay, those are things to repent.
Hata tukienda kuomba mtaenda.
So when we go to pray, those devils will go.
Unaona watu wana magonjwa siyopona, haisikii dawa, iko hapo tu, maombi iko hapo tu.
You see people with incurable diseases. Doesn't feel any medicine. It's just there. The prayers are also there.
Turudi polepole.
Now let's return very slowly.
Haya maagizo tuliyoagizwa na Mungu, mimi nayafuata.
These commandments, which were commanded by God, do I follow them?
Ukikuta sivyo ulivyo, tubu mbele za Mungu, na Mungu ataanza kazi na wewe.
If you find that's not how you are, you repent before God. And God will start working with you.
Yeye yuko tayari kukupa mema.
He's quite ready to give you good things.
Amen. Anasema hakutakuwa na neno gumu lisilowezekana.
God says there won't be any tough thing that is impossible.
Yote inawezekana kwa yoyote aminie.
All things are quite possible to anyone who believes.
Lakini rudi utafute tu.
But return and start seeking.
Humuogopi Mungu kwa nini?
Why don't you fear God?
Maana hukuogopa wanadamu ambaye ni mama na baba.
Because you didn't fear the human beings. And that was your father and mother. You didn't fear those ones.
Hukuwaogopa hao na wanastahili heshima hiyo.
And they deserve all that honor.
Wewe hukufanya hivyo, kwa Mungu hutaweza.
But you didn't do that. Then you won't make it with God.
Lakini ukitubu hiyo ya kwanza, hata ya pili litaondoka, hata la tatu litaondoka, hata la nne litawezekana.
But if you repent the first thing, even the second thing will leave you. It will depart. And the fourth is quite possible.
Amen.
Amen.
Mungu yuko tayari.
God is quite ready.
Mungu ni neno.
God is the Word.
Ukisikia neno la Mungu na ulichukue, uliweke moyoni mwako, utaona mabadiliko.
If you hear the Word, the Word of God, and you take it and put it in your heart, you'll see the changes.
Utaona mabadiliko.
You will see the changes.
Na Mungu anataka kufanyia hivyo jioni ya leo.
And God wants to do that to you this evening.
Maana mwanadamu anasumbuka duniani.
Because the human being is suffering on this earth.
Hata sasa wengine wanamngoja Yesu, akaenda anataka aote ndoto ya Bwana Yesu.
Right now, there's someone waiting for Jesus to sleep in his bed. He wants to dream about the Lord Jesus. But no.
Rudi ukatengeze maneno yako na babako na mamako.
You go back to amend your affairs with your father and mother.
Yesu mwenyewe anasema maneno haya si yangu, hii maneno ni ya Baba.
Jesus himself says, these words are not mine. These words are of my Father.
Yesu mwenyewe anazungumza hilo, maneno mnayosikia si yangu,
Jesus himself says that these words you're hearing are not mine.
ni ya Baba Mungu.
They are of my Father God.
Maana mimi siko peke yangu.
Because I'm not alone.
Ni Yesu anazungumza huyu, na yuko tayari kufanya hivyo kwako, hata wewe tayari kufanya hivyo.
It's Jesus talking. And it's quite ready. He's quite ready to do that.
Watu warudi kwa agizo la kwanza.
People should return to the first commandment.
Ulimfanya nini mama au baba?
What did you do to your mother or your father?
Haya, yule aliyefanya, hata baba anapigwa fimbo na ni maiti yetu sisi wanadamu.
Okay, that one who did it. And the father should not be beaten for our sake as human beings.
Kazi waliotufanyia ni kubwa.
The work they did to us was very great.
Tafuteni Mungu ndugu zangu, tafuteni Mungu, maana Mungu ni neno.
Seek God, my dear brethren. You seek God because God is the Word.
Jirudi wakati Roho wa Mungu anazungumza.
Just look at yourself at the time the Spirit of God is talking.
Hii tabia niliyo nayo, huu mwenendo nilio nao, je, ni neno la kupendeza mwanadamu na Mungu?
This habit I have, this conduct I have, is it anything that pleases a human being and God?
Utakuta kuna makosa mengi.
You'll find there's so many transgressions.
Mnataka tumuombe Mungu jioni ya leo.
I want us to pray to God this evening.
Walipokusanyika watu wa Mungu wakiomba, Mungu alisikia maombi yale na akaanza kujibu kwa kila mmoja.
When the people of God, when they were praying, God heard those prayers and He started answering each one of them.
Hata sisi jioni ya leo, ukiamini Mungu atafanya hivyo.
Even for us this evening, if you believe God will do exactly that.
Hata mkirudi manyumbani mwenu,
So when you go back to your houses, yep,
kizuizi cha mema kitaondoka.
the hindrance of the good things will be removed.
Kizuizi cha mema kitaondoka jioni ya leo.
The hindrance to the good will be removed this evening.
Mungu anataka atupe mazuri.
God wants to give us nice things.
Mungu anataka atupe mema.
God wants to give us good things.
Kata shauri mahala.
Decide wherever you are.
Wakati wa Mungu anazungumza katika roho wake, anakupa nafasi mahala ulipo ukate shauri.
At the time God is talking in his spirit, he's giving you the chance. Wherever you are, that you may decide.
Anakupa nafasi mahala ulipo ukate shauri apate kukuokoa.
He's giving you the chance. Wherever you are, that you may decide, That may save you.
Wokovu ni sasa.
Salvation is now.
Mungu anasema asemaye kesho ni mwongo, lakini wokovu ni sasa.
God says, whoever says about tomorrow is a liar. Salvation is now.
Wokovu ni leo na ni saa hii.
Salvation is today. And it's this time.
Amen.
Amen.
Ni nani anataka amani nyumbani mwake?
Who is that who wants peace in their house?
Anataka furaha nyumbani mwake?
Who wants joy in his house?
Ni nani huyu ambaye amekuzuia?
Who is that who has hindered this?
Laana inasema hivi, utalaniwa utokako na utalaniwa uendako.
This is what the curse says. You'll be cursed where you come from, and you'll be cursed where you're going to.
Eh?
Yep.
Mmoja alifunga harusi vizuri tu,
One was solemn and a very good wedding indeed.
wakaenda wakawa na sherehe nzuri, lakini laana haikumwacha,
They went. They had some very good ceremony. The curse didn't leave him, it just followed him.
ikamfuata.
It followed him.
Eh?
Yeah.
Mablanketi mazuri yametandikwa, shiti nzuri zimetandikwa.
The nice blankets had already been spread there. Very good sheets were spread there.
Laana ikamfuata tu, akashikwa na kausingizi.
The curse followed him. He started sleeping.
Alipokuwa katika usingizi, akaona anatembea na wenzake, akasikia haja, akawaambia wenzake, mningoje kidogo, naingia hapa.
When he was in the sleep, he thought he was moving around with his friends. He felt like relieving himself. He told his colleagues, wait for me a little bit, I'm entering.
Anaona kama yuko nje, akaingia hapo mahali, Yuko kitandani,
Think that he was outside. He went to that place. When he finished, he woke up in bed and found and said, what is it?
na ni bibi harusi jameni.
And she's the bride, my dear.
Unaona laana hii?
You see the curse?
Inafuata mtu tu, hata ukaenda wapi.
It follows somebody. Wherever you go.
Wakati wanafungwa, wakati wamevishana pete, Laana iko hapo.
At the time they were solemnized, at the time they have all the rings.
Hiyo haisikii pete,
Okay, the curse was there. That one doesn't hear the ring.
inamtii Bwana Yesu.
It obeys the Lord Jesus only.
Akavishwa.
She was made to wear it.
Eh?
Yeah.
Oh, hallelujah!
Hallelujah! Even today.
Unaweza kuona uko nje, kumbe uko ndani ya nyumba, lakini pepo nakwambia, haya, fanya haraka.
You can find yourself, but maybe you're outside, and yet you're inside the house. But the devil tells you, okay, make haste.
Kumbe unafanya haraka hapo kitandani, halafu naamuka, ninayajua yalinipitia, Sizungumzi bure.
And then make haste in the bed. And then you wake up. I know those things because they passed by me. I'm not talking anything in vain.
Yesu mwana wa Mungu akaniokoa, akaniponya.
The Son of God healed me and saved me.
Leo niko huru.
Today I'm very free. The one strong, very strong thing.
Maajabu ajabu,
And many wonders,
mambo ya kushangaza, wanataka hayo, na hayo si yetu.
amazing affairs. Those are the things they want. And those things are not ours.
Mungu anasema wewe uwe dhaifu tu, uonekane huna maana, lakini kesho utakuwa na nguvu.
God says, you be weak and remain like that, to be seen as useless. But tomorrow you'll be very strong.
Paulo anasema, Paulo anazungumza, ni dhaifu ndipo nina nguvu.
Paul says, Paul is talking, whenever I'm weak, that's when I become strong.
Je, mnataka nguvu?
Do you want strength?
Nguvu zinakuja katika udhaifu.
The strength will come in the weakness.
Kubali kuwa mdhaifu.
Agree to be weak then.
Eh?
Yeah.
Usiseme mimi nizungumze mambo ya aibu.
Don't say, shall I talk about these shameful things?
Kubali kuwa dhaifu.
Just agree to be weak.
Ukisha kukubali kuwa dhaifu, uwezo wa Mungu unakuja juu yako.
Once you agree with this weakness, the power of God will come upon you.
Hata utashangaa.
That will amaze you.
Hata wengi walishangaa na Paulo.
Many people are amazed by Paul. He said he wanted weakness.
Ninaupenda sana, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu, nguvu za kuokoka, nguvu za kiroho.
I love weakness very much. Because whenever I'm weak, that's when I have all the strength, the strength to be saved, the spiritual strength.
Amen.
Amen.
Je, mnataka nguvu hizo?
Do you want that strength?
Mungu yuko tayari kuwapa.
God is quite ready to give you.
Mungu yuko tayari kuwapa.
God is quite ready to give you.
Mungu yuko tayari kuwapa.
God is ready to give you.
Kubali kuwa dhaifu.
Just agree and accept it to be weak.
Useme moyoni mwako, mimi maagizo ya wazazi, Mungu niokoe.
You say in your heart, my father, or my parents, save me, God.
Umwambie Mungu, sina yale maagizo, nina yangu mwenyewe, ndio nasumbuka mimi tena, na njia iko karibu.
You tell God, I don't have those commandments. I have my own. That's why I'm suffering so much. And the way is very near to you.
Yesu ndiye njia na kweli na uzima.
Jesus is the way and the truth and the life.
Mwanadamu alipofanya dhambi,
When the human being committed sin,
ile njia endayo uzimani, Mungu akaificha, akaizuia.
that way that leads to life, God hid it. He stopped it.
Wanadamu hawaendi kule, maana walikula matunda.
The human beings don't go there because they ate the fruits.
Akaweka njia nyingine.
They put another way.
Sasa huendi uzimani, ni mpaka upitie kwa Yesu.
You cannot go into life. You have to pass through the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Yeye ndiye njia ya uzima sasa.
He's the way of life right now.
Kwa hivyo watu wa Mungu, jiwekeni tayari.
Therefore, you people of God, make yourself ready.
Tunaenda mbele za Mungu, tukamwombe Mungu, Mungu atuokoe na hii dhambi ya kutokuheshimu wazazi.
We're going before God. Pray to God. For God to save us from this sin of not honoring the parents.
Na kama humheshimu na unamuona na macho, Mungu usiyemwona na macho hutamheshimu hivi.
And if you don't honor them, and you seeing with your eyes, you'll never see, you will never honor God whom you don't see with your eyes.
Ili uweze hilo, Kubali kule moyoni mwako.
For you to be able to do that, you must accept in your heart.
Mwambie Mungu niokoe.
Say, God save me.
Amri ya kwanza sina.
I don't have the first commandment.
Unaweza ukasema mimi nimekuwa mzee hivi, niwe sijashika amri ya kwanza.
You can say, I've become so old like this. Then I don't have a first commandment.
Hujashika, ndio maana unasumbuka,
You haven't had it, that's why you're suffering.
ndio maana unateseka.
That's why you're being persecuted right now.
Rudi kwa Mungu jioni ya leo.
Just go back to God and tell God, I don't have the first commandment.
Kwanza, amri ya kwanza sina ya kukuheshimu wewe Mungu, maana sikuheshimu wazazi.
I don't have the first commandment of honoring you, God. Because I didn't honor my parents.
Umwambie Mungu leo na siku ya leo na jioni ya leo, umwambie Mungu usiniache nikapotea.
Tell God just today, and this day and this evening, tell God, don't leave me, that I perish.
Mwambie Mungu nishike mkono jioni ya leo, nisirudi nyumbani mwangu niko peke yangu.
Tell God, hold me by my hand this evening. I should never return to my house with alone.
Mtu ambaye ana maagizo ya kwake ni mzuri.
Any man, his sleep is very nice.
Amen.
Amen.
Usingizi wake ni mzuri.
His sleep is very nice.
Mtu ambaye amri ya kwanza hana, huko usingizini unaona umekosana na watu.
One who doesn't have the first commandment, you find yourself disagreeing with people in your sleep.
Mwisho mzee mmoja upande huo wa Nairobi mbele huko
One old man somewhere beyond Nairobi,
aliumia sana, yuko usingizini, akaona mtu anamchezea, akasema nawe nakumaliza.
he was hurt very much. He was in his sleep. He saw people playing around with him. He said, I'll finish you completely.
Akaachilia ngumi yake,
He left through his fist
akagonga ukuta.
and he hit the wall.
Kuamuka kesho hawezi.
When he woke up, it was impossible for him.
Ni jirani na kanisa hapo.
It was very close to the church there.
Akaniambia na matatizo leo mimi.
He told me I have so many complications today. He informed me.
Akanieleza, nikajua huyu ana uchungu na mtu huyu.
Then I knew he has so much bitterness against somebody.
Kuna mtu fulani ana uchungu naye.
That certain person is bitter against.
Sasa nikamuuliza polepole tu, sasa mzee una vita na nani?
Then I asked him very slowly, old man, who war?
Akasema kama ni vita ni huyu kijana wangu.
He said, if it is a war, is my young man here.
Kule nilikotoka nilimwachia shamba, nikaja huku nikanunua shamba.
Where I came from, I left a farm for him. I came here and bought another farm.
Ameuza hiyo shamba, amekuja hapa ataka hii shamba.
He sold that one. He's come here wanting this farm again.
Anasema na uchungu moyoni mwangu.
I said, I'm so bitter in my heart.
Aya, nikajua sasa ndiye amemfanya anapiga ngumi ukuta.
Then I knew now that that's what made him to fist the wall.
Maana alikuwa ni ampige yeye, lakini kumbe ni ukuta.
Because it was to beat him, but yet it was beating the wall.
Na haya yote yanakuja hata bakuta, na ni kwa ajili yako wewe.
And all these things come about. Even your father is hitting the wall, and it's for your sake.
Kesho mzee anaweka kitambaa hapa, mkono haunyoki hivi, na vimefanyika kwa ajili yako.
Tomorrow the old man has a handkerchief here, maybe. He cannot straighten his hand. And it's done because of you.
Je, mtakata shauri jioni ya leo?
How then will you decide this evening
Mungu apate kuwaokoa.
for God to be able to save you?
Kuna mambo mengi yanamtatiza mwanadamu.
There are so many things which complicate the life of a human being.
Rudi kiroho, utajua yanatoka wapi.
Return to the spirituality, and you'll know where they come from.
Utajua yanatoka wapi.
You will know where they come from.
Watu wanafanya kusikia kuna baraka.
Here, there are so many blessings on this earth.
Si kwamba hakuna, ziko, lakini wewe uko wapi?
Not that they're not there, they're there. But where are you?
Maana Adamu aliulizwa uko wapi?
Because Adam was asked where he was.
Akasema niko huku.
He said, I'm here.
Wapi?
Where?
Amen.
Amen.
Akasema niko uchi.
He said, I'm naked.
Nasikia sauti yako lakini niko uchi naogopa.
I'm hearing your voice, all right, but I'm naked and I fear.
Je, umekula tunda?
Have you eaten the fruit?
Nyoka ndiye amenidanganya.
It's that snake that deceived me.
Oh.
I see.
Mume naye akaambiwa kula na mkewe.
And the husband also to eat by his wife.
Akaulizwa naye, na wewe una nini?
I was also asked, and what do you have?
Ah, ni hivyo hivyo vya yule dada, mimi nami niko tupu.
Very same thing that my wife says, I'm naked.
Umekula tunda?
I've eaten the fruit.
Akasema ni huyo msaidizi.
He said, because of my helper.
Hata leo hakuna anasema dhambi hii ni yangu.
And even today, there's nobody who says this sin is mine. Oh no.
Kila mtu anasema ni mwenzake.
Nobody says, talks about the colleague.
Sasa kateni shauri watu wa Mungu.
Now better decide, you people of God.
Ni siku hii ya jioni ya leo Mungu anataka abadilishe kitu maishani mwako.
This day and evening of today, God wants to transform something in your life.
Amebadilisha huyu pastor.
He's changed the pastor here.
Hata leo wamjuao wanamjua.
And even today, those who know him do know him, all right.
Naye alisikia kama wewe vile unasikia.
And he heard the way he was hearing today.
Mungu yuko tayari jioni ya leo, analenga kubadilisha maisha yetu.
God is quite ready this evening. He wants to change our lives.
Tuwe na amani hapa duniani.
We must be at peace on this earth.
Uwe na biashara yako, uwe na kazi zako, umeandikwa uwe na amani hivyo hivyo, uishi maisha ya amani, si maisha ya vita.
You may do your business. You may do your works. You are employed, you remain with peace all the same. You live a life of peace. Not a life.
Tukutane na Mungu katika maisha yetu.
You'll meet with God in our lives.
Amen.
Amen.
Mungu yuko tayari hata jioni ya leo.
God is quite ready. Even this evening,
Kama ulihuzunisha mama au baba,
if you cause sorrows to your father or your mother, the mother shed tears, the father shed tears for your sake.
mama akatoa machozi, baba akatoa machozi kwa ajili yako wewe, Ni jioni ya leo ya Ya kutubu, umwambie Mungu nisamehe, maagizo na amri ya kwanza sina, ninahangaika duniani.
This evening then, It's an evening for you to repent. You tell God, forgive me. I don't have the first commandment. I'm wandering on. There are people who don't want any debts, but the debts still follow them.
Watu hawataki madeni na madeni yanawafuata, madeni yanawafuata.
The debts follow them still.
Unakopa huku lipe huku, hapa kuna deni hapa.
You borrow this side to pay this side, this side to pay.
Yesu haya yote anayaweza ndugu zangu, anayaweza, anaweza kukuokoa.
Jesus is able to remove all these things, my dear brethren. He's able to remove them and he can save you too.
Yeye ndiye aliye na uwezo, yeye ndiye aliye na nguvu, yeye ndiye aliye na mamlaka.
He's the only one with power. He's got the strength. He has the authority.
Kata shauri jioni ya leo, Mungu yuko tayari kukuokoa mahala ulipo.
You better decide this evening. God is quite ready to save you. Wherever you are, to stand up.
Nawaomba msimame, nawaomba msimame na msonge mbele ili mchukue ahadi ile ya kwanza, amri ya kwanza.
I ask you to stand up and come forward. So you may take that first commandment, the first promise, the first commandment.
Hakika rohoni utakuwa mnyenyekevu wa kupendeza Mungu.
Surely you'll be very humble in your heart to please God.
Hata kama masikini hutaiba vitu vya watu.
Even if you're poor, you won't steal anybody's thing.
Hata kama utajiri huwezi kutukana watu.
Even if you're rich, you cannot insult people.
Utakuwa na roho yenye toba.
You will have this spirit of repentance.
Mungu yuko tayari.
God is quite ready.
Mungu yuko tayari.
God is quite.
Jua ulihuzunisha mzazi mmoja,
If you know you cause sorrows to your parents, decide this evening.
kata shauri jioni ya leo. Mungu anataka afanye kitu kwako.
God wants to do something to you.
Mungu anataka afanye kitu kwako.
God wants to do something to you.
Maana anasema mimi ni Mungu na sina kigeugeu.
Because he says, I'm God and I don't have any variance at all.
Chochote ambacho unakitaka mimi sipeani.
Whatever you want, I don't give out anything.
Kwangu ni kuomba, mwenye kupeana ni Mungu.
Mine is to pray. The giver is God.
Ni kitu gani ndani ya mwili wako?
What is it in your body?
Kuna magonjwa, kuna magonjwa ya pressure.
There is diabetes. There is this pressure.
Hizi zote ni shida hizi.
These are problems, all of them.
Na Yesu alikuja akasema muwe na uzima tele,
And Jesus came and said you should have life abundantly, not halfway.
si nusu nusu. Lakini je, ulitoa machozi mzazi?
But then, did you shed the tears of the parent?
Ulimkopa hata leo hujamlipa.
Maybe you borrowed him. You haven't paid him even today.
Kuna mmoja hapa alikopa mamake,
There's one here who borrowed from his mother.
akaambiwa na mamake hizi pesa ni za kitanda hizi.
I was told by his mother, this is money for my bed.
Akasema mama, usio na wasiwasi, tangulia kitanda kikubwa tu.
Ma, I'll buy for you a very big bed.
Hakununua hata mama akafa.
He didn't buy that bed until the mother died.
Akakosa amani kabisa mpaka alipokuja kutubu haya maneno haya.
And he missed peace completely until when he came to repent these things.
Kwa hivyo watu wa Mungu, Mungu amenena haya kwa nyinyi watu wa Mungu, mupate kuokolewa, mumuone Mungu katika maisha yenu.
Therefore, you people of God, God has spoken these words to you, the people of God, that you may be saved, that you may see God in your lives.
Amen.
Amen.
Mumuone Mungu.
That you see God, that they may return the human being to the Father God.
Yesu alikuja kufuata nini? Mungu. Na nashukuru Mungu mko hapa.
And I thank God that you are here.
Hata vile mlivyo mnaonyesha mmerudi.
The way you are, it shows that you have returned.
Mnaonyesha mmerudi.
You show that you have returned.
Na Yesu naye ataonekana.
And Jesus will be visible to you.
Sasa nitaomba.
Now then, I'll pray.
Halafu sisi sote kila mmoja ataomba kwa kinywa chake.
And then, all of us, each one of us will pray using his own mouth.
Lakini baada ya ombi hilo, kila mmoja atachukua nafasi hiyo ya kumuomba Mungu.
But first of all, I'll pray. After that prayer, each one of us will take that opportunity to pray to God.
Lakini kwa sasa tuinamishe vichwa vyetu.
But right now, let's bow our heads.
Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo umetuleta mbele zako Baba wa mbinguni. Umetuona vile tulivyo Baba, tuna mengi tulihuzunisha Bwana, mahala ambapo hapastahili kuhuzunishwa. Nakuomba jioni ya leo, umeyajua na umeyaona makosa yetu. Sasa tunakuja mbele yako jioni ya leo, ukaweze kusamehe watu wako Bwana. Angalia, wamesimama mbele yako, mkubwa kwa mdogo amesimama mbele yako wewe Mungu Baba, akingojea wema wako Baba. Shida na matatizo aliyo nayo mwanadamu huyo Bwana Baba, ninakushukuru, naamini hivi sasa wako mbele yako, waenda kuwaokoa, waenda kuwaponya, waenda kuwaweka huru. Baba ni asante, maana waenda kuweka huru. Ewe pepo wa magonjwa, ewe demoni wa magonjwa, shetani wa udhaifu wa kila aina, katika jina la Yesu. Mahala pale palipo na matatizo, mwanadamu yule ana huzuni, mwanadamu yule ana mashikitiko. Baba, ninakuomba jioni ya leo, kutana na maisha ya kila mmoja, kutana na mwanadamu yoyote ambaye amekusanyika mahala hapa. Baba wa mbinguni, ukaweze kuponya watu wako na kuwaweka huru. Pepo wa magonjwa, shetani wa magonjwa na maradhi yote madhaifu katika mwili wa yule dada na ndugu aliye mahala hapa, hata kama yuko hospitali, Mungu ulisema mkono wako sio mfupi, utafika hapo. Gusa watu wako Bwana, Jioni ya leo, walio hapa na walio mbali, gusa mili yao yenye matatizo, wamekosa amani, wamekosa furaha. Gusa mifupa, nyama, gusa damu, kuanzia kichwa mpaka miguu. Gusa mili ya watu wako walio karibu na walio mbali. Baba, ni asante, tumekubali hilo kosa ambalo tulikukosea Mungu, kutotii wazazi, na ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Mungu Baba, ninakushukuru. Mungu Baba, ninakushukuru kwa nafasi hii kubwa ambayo umeitoa kwetu, tugeuke tuje kwako Baba. Ninaamini Mungu Baba, tia wako Bwana wa kurudi, tia moyo wa kurudi ndugu za Yesu mwana wa Mungu uliye juu, tia uzima, tia uzima Bwana, jina lako likaweze kutukuzwa, jina lako likaweze kutukuzwa, jina lako likaweze kutukuzwa. Mungu ponya madhaifu yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mashetani tokeni, pepo wa masikini toka, udhaifu wa kila aina toka.
Tumepona, otimbe tumepona, otimbe tumepona, otimbe tumeokolewa, sote timbe tumepona, sote timbe tumepona, sote tucheze tumepona, sote turuke tumepona, sote tuimbe tumepona, sote tuimbe tumepona. Inua mikono yako juu, cheza ucheze. Shangilia, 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 shangilia. Tumepona. Tumepona. Wewe tumepona. Imba tena, tumepona. Cheza, tumepona. Hey, tumepona. Hey, tumepona. Kwa Yesu tumepona. Kwa jina la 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 Yesu. Shangwe na vigelegele. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio kwake Yesu. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Mbio, mbio. Mbio, mbio, mbio. Kwake Yesu. Mbio, mbio, mbio. Mbio. Mbio, mbio, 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 mbio. Inua, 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 inua. Bariki, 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 bariki. Weka shangwe na vigelegele. Kila mtu kucheza, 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 kila mtu kuruka, kila mtu. Tumepona, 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 tumepona. Sema, sema, tumepona. Hey, tumepona. Twende, tumepona, tumepona. Wewe, tumepona. Haya, cheza, cheza, cheza. Haya, twende namna hii, twende. O, bendera yake Yesu sasa inapepea. O, bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, bendera ya amani sasa inapepea. Yesu sasa inapepea.